Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tanasha vipi? Wewe unaona Tanasha, wewe umeonaje? Ujio wake umeonaje?
Unajua Tanasha wana kama hajaja hivi. Kama tupo wenyewe tu Tanzania.
Eh? Eh? Attention ya Tanasha na attention ya Zari kuna vitu eh?
We Zari kiboko. Zari kiboko huyo.
Ingawa nimeona kakulipua.
Zari kiboko.
Kakulipua.
Bwana
Juma nimeona comment Zari kakulipua.
nikwambie.
Sasa alivyokulipua nikasema, sasa rafiki yangu Juma kwa mdomo wote, Juma kwa kutaipu kote, mbona hamjibu?
Subiri, subiri.
Tatizo nini? Mbona hataki kumjibu Zari? Nini kilichokukuta?
Pale kwa Zari. Nikwambie kitu.
Eh.
Tulia sasa kwa DC.
Au umemuogopa?
Bana no, sijamuogopa.
Nini kilichofanya usimjibu Zari ni nini?
Ali unanijua mimi vizuri sana.
Lakini mimi nilikuwa nategemea utalipua kwa sababu umetuma kimdomo kwanza unacheka. Ukacheka sema Juma anakuja na lingine. Ghafla nikaona nini tatizo?
Zi. Sasa pale, sijui nikwambie.
Umemuogopa Juma?
No, sijamuogopa.
Nini tatizo?
Sasa pale, unajua nilikuwa nataka nije.
Eh. Eh.
Kidogo nikachezea chambo la mama Dangote. Mama Dangote akaniambia, mwache bwana Juma.
Ah, mama amekwambia mpotezea.
Unajua mtu mzima afu yule mama yangu.
Ah, kweli mama kama amekwambia kweli.
Kwa hiyo nikaeka heshima na hekima. Lakini Zari mimi unajua mimi watu hawajanisoma.
Na nimehisi tu kuna kitu. Ila mama nampenda Zari.
Mama anampenda Zari.
Mama nampenda Zari. Nimegundua hicho kitu.
100% anampenda.
Hajataka umvunjie heshima.
Hajataka nivunjie heshima.
Kweli.
Alafu pili mimi nikwambie kitu.
Na umemheshimu kwa sababu ya mama. Isingekuwa mama Dangote ungemlipua yule mtu. Wewe umeweza kupambana na Mange Kimambi.
Sana zamani. Ya.
Umepambana na Mange Kimambi.
Kama nimeweza kupambana na Mange Kimambi, yeye wewe.
Sasa ukishindwaje kupambana na Zari? Na mimi nilikuwa najiuliza hiyo. Kama Juma amepambana na Mange Kimambi, yani kapambana naye mwanzo hadi mwisho. Inakuwaje ashindwe kupambana na Zari?
Alafu Zari nikwambie kitu. Mimi na Zari tumebattle. Mimi na Zari tunaweza kukaa sehemu moja.
Eh. Eh.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu Zari anapenda story na mimi napenda story.
Eh.
Zari ni mtu ambaye aboi kukaa naye.
Ni kweli.
Yani Zari mtandale mtandale kabisa, yani ile nipe nikupe.
Ila na mkono kama paja. Kweli Juma, ongea tu ukweli.
Nikwambie kitu kimoja.
Ni mnene.
Shida ni moja. Shida point ni kwamba
Sijui yani ile filter kanunua, sijui yani ile nia kuedit sijui kanunua wapi. Unajua yani hey, I say mambo ni mengi.
nikwambie kitu. Wewe unamjua Zari. Unamjua vizuri Zari.
Vizuri sana nishamtengeneza nywele.
Zari mimi nilikuwa kwenye kipindi. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza ile kutengeneza attention fulani. Unajua sometimes hawa wasanii wetu unajua kabisa hapa tukiwaambia hivi inakuwa hivi, na nilikuwa kazini.
Inakuwa hivi. Okay.
Lakini ile interview nyingi nilikuwa namsifia Zari. Nilikuwa sema ndio imekuja tofauti, wa Mbeya wamechukua vile vipande vya kuchoma vile.
Vile vya kuchoma.
Ehe.
Zari, unajua Zari anapenda kusifiwa sana. Kama Zari hujamsifia ndio kama vile manake na ukiona ameongea hivyo imemuuma.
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 Umeelewa vizuri, lakini tupo poa sasa hivi.
Kweli eh?
Nimeongea naye Zari.
Ah, wewe sikiunganishi ni mama. Mama akipiga simu anambia yeye mpotelee Juma Lokole.
Licha ya mama, licha unajua nikwambia nitakufanya wewe mimi naye tunajuana, Aristote tabia zetu.
Usinabii.
Tunajuana vizuri tu. Zari ile nilikuwa nasubiri wachambe wachambe chambe afu nije nimpost Zari. Pap! Makopa kama yote ni.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.